Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, kama kawaida World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukupasha habari, kukupa taarifa, matukio na updates na kila tukio ambalo liko on trending au nini mtu fulani amefanya, wasanii nini wanazungumza, masaa nini wanafanya huko mitandaoni, kipi kinafanya maunyama. Basi World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza. Ila nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau na wala haujachelewa, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, utapata notification ya tukio lolote ambalo World Trending TV tutakuwa tumeliposti. Naam, e bwana, na leo World Trending TV bwana tuko na CHINOKIDD, Chino Wanaman. E bwana, Chino Wanaman anasemaje? CHINOKIDD anasema naheshimu pesa kuliko, anamaanisha kwamba anaheshimu sana pesa kuliko kitu chochote. Kutokana na nini? CHINOKIDD anasema nimepitia haso nyingi sana, nimepitia magumu mengi sana, nimepitia visanga vingi sana, nimepitia maisha mabovu sana ambayo sitamani hata kuyarudia. Ama mtu sasa hivi akiniambia e bwana, nikurudishe kule nyuma walau hata wiki moja tu uende ukapitie tena ile misoto, then nitakupa kitita cha pesa. CHINOKIDD anasema kwamba da, sitaweza kukubali kwa sasa hivi, ila naheshimu sana pesa, naheshimu sana pesa kwa sababu huko before nilikuwa ni mtu wa kunjunga njunga, yani sikuwa na maisha maalum, nilikuwa naishi kinamna fulani vya kiwaki sana, lakini tangu nilipoingia kwenye dancing nikajihisi kwamba ni mtu ambaye kama naanza kuja kubadilika, ingawaje before ilikuwa ni ngumu sana. Sometimes mnaitwa muende mkacheze kwenye nyimbo ya star fulani hivi kwamba ana shoot bale video yake, nyinyi ndio mnaenda kama dancers wake, crew ya watu wengi, unakuta mwamba labda anakugharamikieni chakula ambacho ni chips ya hizo, ni chakula fulani hivi cha Dar es Salaam cha kawaida sana, kwamba mtu anakupigia ni chips yai na nyinyi mnahisi yes fresh, akikupiga na maji pale ya lita 1 umejaza tumbo, then mnaingia location. Unakuta sometimes mnashoot kwenye mazingira magumu, jua kali, unajua hakuna sehemu hata ya kivuli kwenda kukaa kupoa na nini, lakini after then jioni unakuja unalipwa labda 5,000, hali ya kuwa umeshapoteza siku nzima. Ukicheki umeshatumia nauli, labda unatoka kwenu Mbezi huko mwisho, unajua Mbezi ya Kimara huko unatoka unakuja labda Msasani Masaki kuja kushuti, yani safari ndefu sana, alafu mwisho wa siku jioni unapewa shilingi 5,000. CHINOKIDD anasema kwamba yale maisha bwana ni maisha fulani ambayo yalikuwa hayamridhishi, ingawaje alikuwa anafanya kitu ambacho anakipenda, ila hiyo kitu ilimfanya kwamba sasa aone bwana, ngoja kwanza nifikirie nje ya boksi, nini nifanye. CHINOKIDD akaanza kutengeneza mangoma yake mawili matatu hivi, lakini akiwashirikisha wana wanasema okay, bwana, mbona kama una kitu, yani mbona kama unaenda fulani hivi, hebu jaribu pita hapa, gusa pale, ingia kule. Mwisho wa siku CHINOKIDD anakuja anaachia ngoma yake ya kwanza na imekwenda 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 tena huko mtandaoni, ilikuwa ni bonge la gumzo, kila mtu oya, mwamba ni nani huyu? Huyu mbona kama ni mzuru fulani hivi. Lilikuwa piano fulani hivi ambalo limekaa sana, alimshirikisha pale na msauzi fulani hivi, walifanya maunyama fulani ya hatari sana. From hapo CHINOKIDD akaona okay, kumbe dance yangu naweza nikaifanya ndani ya mziki wangu, nikaacha tena kulipwa shilingi 5,000 kwenda kucheza kwenye nyimbo ya mtu fulani. CHINOKIDD akajitafuta kwa namna hiyo, akajipata kwa namna hiyo na amejishikilia hapo. Kwa hiyo anasema hustle nilizozipitia zimenifunza mengi sana. Mpaka sasa hizi pesa ambazo tayari nazishika naziheshimu sana. Niko tayari nilale nje kwa ajili ya kulinda mlango wa kuingilia katika chumba cha pesa zangu. CHINOKIDD hana masihara katika mtonyo. Anasema kwamba mimi naheshimu pesa kuliko kitu kingine. Hichi kitu anasema pesa ninaziheshimu kwa sababu zimenifanya mimi nimemtoa mama yangu Morogoro, ambako alikuwa anaishi kwenye mazingira ya tabu sana, mazingira ya shida sana, na leo hii nimemdondosha hapa jijini Dar es Salaam, anaishi kwenye mjengo mkubwa ambao maybe hakuwahi hata kufikiria kama angekuja angeishi. Mama yangu alikuwa anaendaga shamba kuokota kuni, lakini leo hii anakwenda supermarket kununua mahitaji. Before alikuwa anatembea tu kwa miguu kwenda shamba, kwenda kuchota maji, kwenda nini, lakini leo hii mama yangu anatumia gari kwenda dukani.